Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum wananchi. Leo ni siku yenye furaha kubwa kwa mashabiki wa Young Africa ikiwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prison, lakini achana na hiyo, wanaadhimisha sherehe za miaka 89 ambayo klabu hiyo imetimiza tangu kuanzishwa kwake. Lakini kubwa zaidi ni maombi yao ambayo walikuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu dhidi ya rais wa Young Africa na mdhamini Ghalib Said Mohamed GSM kukubali kujenga uwanja wa kisasa wa Young Africa makao makuu ya klabu Jangwani. Wananchi leo Sokoine, wimbo ni mmoja tu, GSM GSM GSM. Ali Kamwe anasema boss tunaye na tunalinga naye, GSM GSM GSM. Maneno kidogo, vitendo vitaongea. Hakika hizi ni salamu kubwa kutoka kwa GSM. Hizi ni salamu kubwa na habari njema kwa wananchi ambao walikuwa wanatamani siku moja kuona nani atajitokeza kujenga uwanja wao kama ambavyo ilikuwa ni ndoto yao. Lakini pia hii ilikuwa ni ndoto kubwa ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africa, ambaye alikuwa anatamani kabla ya kumaliza muda wake akiwa kama rais wa Young Africa awe amejenga uwanja wa kisasa makao makuu Jangwani. Na hatimaye baada ya mazungumzo ya muda mrefu, GSM ameamua kuchukua kijiti. GSM ameamua kukubali ombi na kwenda kutimiza ndoto ya mashabiki wa Young Africa kumiliki uwanja wao. Kama watafanikiwa, basi watakuwa ni miongoni mwa klabu ambazo zitakuwa na uwanja bora na wa kisasa Tanzania hii katika jiji la Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Young Africa. We kama mwanachama na shabiki wa Young Africa, una neno gani la kumshukuru GSM kukubali kuwajengea uwanja ambao utakuwa ni uwanja bora na wa kisasa katika jiji la Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Young Africa pale Jangwani?